Sasa ninakwenda kukuonyesha jehanamu ya watu waliozijua siri za Mungu, kisha wakazipiga teke, wakaona hazifai, wakafa kabla hawajatubu. Jehanamu yao imetengwa, na ukali wa jehanamu yao imeongezeka ukali mara 7 kuliko ile ya mwanzo. Nilipokuwa nikiambiwa hilo neno, niliposikia likiingia masikioni mwangu, laiti kama ningelijua njia ya kurudia ningerudi. Kama mateso ya jehanamu ya kwanza yalikuwa vile, hii jehanamu ya pili iliongezeka ukali mara 7 itakuweje? Mbona siwezi kustahimili huko? Raha yote niliyopata uzima wa milele ikaanza kupukutika. Laiti ningelijua njia ya kurudia ningekataa kwenda. Lakini ilinilazimu niende, maana waliokuwa wakinipeleka ndio walionichukua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaribia kumaliza, ninaomba unisikilize kwa makini, mwana wa Mungu. Unisikilize kwa makini, na wewe unayetembea tembea, Yesu akutulize hapo ulipokaa. Appoint hii isije kukupita. Wale malaika walipokuwa wamesema na mimi ile lugha, kweli nilitoka nikaanza kuwafuata, lakini moyoni mwangu kukiwa hakuna amani tena ya uzima wa milele niliyoiona. Nilipokuwa nikitembea, tukafika sehemu fulani. Walioanza na mimi, nimesema jehanamu ya kwanza nilianza kuonyeshwa kwenye moto nikamalizia kwenye mangojeo. Lakini jehanamu ya pili nilianza kwenye mangojeo nikamalizia kwenye moto. Na nimewaambia kwamba jehanamu ya kwanza watu walikuwa wanalamba chozi, lakini jehanamu ya pili hakuna chozi, hakuna maji, na adhabu yao imeongezeka mara 7. Nilipokuwa nikienda, yule malaika akanirudia tena akasema, ninakupeleka tu kwenye jehanamu ya watu waliozijua. Ni Watanzania tunajua Kiswahili. Kuna tofauti kati ya neno kufahamu na kujua. Ni maneno mawili yanayokaribiana lakini yana tofauti. Anayejua ni zaidi ya yule anayefahamu. Hawa watu walizijua siri za Mungu. Kama ni vitu vya uvunguni kwa Mungu, kwenye meza ya Mungu uvunguni walivijua. Walijua hazina ya Mungu ilivyo, walijua. Baadaye wakaona haifai, wakapiga teke, wakarudia dhambi yao ya kwanza, wakafa katika dhambi kabla hawajatubu. Huko nilikwenda kuwakuta maaskofu waliokuwa wameokoka wakapiga teke. Huko nilikwenda kuwakuta wachungaji waliokuwa wameokoka na wakazijua siri za Mungu, baadaye wakaona hazina faida. Nikawakuta watu waliokuwa wameokoka na kuzijua siri za Mungu, halafu wamezipiga teke na wamekufa katika hali ya kutokurudia toba ya Mungu. Jehanamu yao imetengwa na ukali wao imeongezeka ukali mara 7. Nilipokuwa nikifika kule kwenye yale mangojeo, nilikwenda kukuta watu wako kwenye lile bonde. Wale watu ni wengi, lile eneo lina giza. Tulipofika giza lile likaondoka, nikaona umati wa watu ulio mwingi. Wale watu wanalia, wale watu wanalia, wanalia, hakuna amani. Naomba nisikilize mpendwa kwa umakini. Nilipokuwa nimesimama lile eneo, aliinuka mtu wa kwanza ndani ya lile shimo, akasema, Bwana. Yani hata anaposema ni kama anakoloma, sauti yake haieleweki. Amechoka na kulia, mwili wake umechoka. Laiti wangelijua kama laiti kungelikuwa na kifo mahali pale, watu wote wangeliweza kujiua ili waepukane na ile tabu wanayoipata. Lakini mauti imekamatwa kwenye mikono ya Mungu. Mtu wa kwanza aliinuka akasema, Bwana, tunaomba mtume mtumishi wako atuchovye tone moja tu la maji, ninaona kiu. Naomba mtume mtumishi wako anichovye tone moja la maji, ninaona kiu. Niliposikia ile kauli nikakumbuka duniani. Ndugu yangu, uko duniani na mimi niko duniani.
Ukiwa na kiu, nikiwa na kiu. Mtu akikupa kijiko kimoja cha chakula, maji ya kunywa, vipi yanaweza yakakata kiu? Lakini ndani ya kile kijiko kuna matone mangapi yameingia ya maji, hatimaye yakasababisha ujazo wa kile kijiko. Wale watu wanatamani hata tone moja la maji waweze kunywa, waepukane na kiu walio nayo. Wanatamani tone moja la maji. Nimekwambia mwanzo, ni watu walikuwa na hadhi zao chini ya jua, ni watu waliokuwa na heshima zao chini ya jua, ni watu waliopewa nafasi ya kukimbia moto wa milele lakini hawakutaka kuitumia. Ni watu waliomtumikia Mungu wakaona tangu tulipookoka hatujaona faida ya ulokole, bora tutoke kwenye ulokole tuzame tu kwenye dhambi. Mauti kawakuta mahali hapo. Ndugu zangu, kuna mateso yasiyoelezeka. Yule malaika akamjibu yule mtu akasema, mlivyokuwa duniani mlipewa neema za kila aina, mkashindwa kumheshimu Mungu aliyewapa zile neema. Aliposema mtumikie, mkashindwa kumtumikia. Aliweka zile neema ili mumtumikie, lakini ninyi mkamdharau, mkamwona ni mwanadamu kama mlivyo ninyi. Alivyowaelekeza hamkupenda kutii, alivyowaambia mfanye mkafanya mnavyojua ninyi. Sasa mmekuja huku, haya ni maeneo kidogo, bado maeneo kamili mtakayokwenda kutupa huko. Yule mtu akajitupa chini kwa macho, kwa kulia, kwa kukata tamaa, maana machozi hayawatoki. Amejitupa chini kwa kukata tamaa, analia. Nikaogopa, nikabaki nimesimama lile eneo. Akainuka mtu mwingine akasema, Bwana, ninaomba turudishe duniani ingalau sekunde 10 tu, tukaihubiri Injili, kisha utupunguzie mateso au utusamehe au tutoe mahali hapa tulipo. Turudishe duniani ingalau sekunde 10 tu, tukaihubiri Injili, halafu tupunguzie mateso au tusamehe, ututoe mahali hapa. Analia kwa uchungu wa kutoka chini ya vilindi vya moyo. Nikuulize mtu wa Bukoba, kutoka hapa hadi stendi ya magari pale ya mabasi ni sekunde ngapi? Ni sekunde ngapi? Manake si sekunde tena, inakwenda kwenye madakika. Ni nini kinachowafanya wale watu watamani sekunde? Ni nini kinachowatamani wale watu waongezewe muda ingalau kidogo, sekunde 10 wapige injili, waseme Yesu ni Bwana, wayafanye mapenzi ya Mungu? Ni nini kinachowafanya waseme hivyo? Je, wakipewa sekunde 10 watarudi wahubiri hizo sekunde 10? Ni nini kinachosema? Ni mateso walio nayo ndiyo yanayopiga kelele. Unajua, mtu mwenye mateso anaweza akasema kitu chochote kile ambacho hakiwezekani. Anaweza akatamka kitu chochote ili mradi tu ajinasue mahali pale alipo, ili mradi ajitoe mahali pale alipo. Oh, Paulo anasema tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tumepewa neema ya kumtumikia Mungu. Tumepewa neema ya kufanya kazi ya Mungu tungali hai. Lakini bado watu wengi wameamua kurudi dhambini. Ndugu zangu, nakwambia iko siku utakapotafuta sekunde moja usiipate. Hawa watu hawakuwa na dhambi sana kuliko wewe. Wanadai sekunde 10 waihubiri Injili. Leo unasikia Injili unasema walokole wapuuzi. Hata mimi nilikuwa ni mchungaji, nimeona ulokole haufai, ni waongo hao. Ndugu yangu, nakwambia unajipalia makaa ya moto. Unajipalia makaa ya moto. Uchungu unawafanya wapige kelele. Wanatamani sekunde 10. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikikisema sana, nikifananisha na lile eneo. Unajua, ninatamani uone kama vile nilivyoona. Ninatamani unielewe kama vile ambavyo macho yangu yaliona. Ninatamani. Ninaposema na wewe ni kama vile sipati lugha nzuri ya kukueleza. Lakini Roho Mtakatifu mwaminifu naomba akueleze kwa kadri ya yeye anavyojua. Nimekuwa Mfano na kitu kimoja, mimi ni mwanamke, nimekuwa nikitoa mfano hata kama haufai sana, lakini unakueleza namna gani uchungu wa wale watu unaowafanya wapige kelele. Mwanamke akiwa katika dakika ya kumleta mtoto, dakika ile ya hatari ya mwisho, anaweza katamka kitu chochote kile kinachowezekana au hakiwezekani. Siku moja nilikuwa hospitali, nikasikia mwanamke mmoja akiwa katika uchungu wa mwisho, akapiga kelele akasema, nesi, naomba nisaidie. Nisaidie nesi, nikijifungua nesi nitakununulia gari, nisaidie. Alipojifungua yule mwanamke, nesi akamwambia nipe pesa, hata senti hana. Anasema nesi nisamehe, ni uchungu tu nesi. Nini kinawafanya wale watu waombe sekunde? Nini? Uchungu umekamata nafsi zao. Wakitazama ni uchungu usio na mwisho. Wakitazama ni uchungu usiokuwa na kifo. Ni afadhali wangesema mnateseka miaka 500, baada ya miaka 500 mtakufa. Haiko hiyo, maana yake ni milele na milele. Kwa ajili ya kitu gani mpendwa? Mungu wa mbinguni atusaidie. Yule malaika akamjibu akasema, mlipokuwa duniani mlipewa muda mwingi sana wa kuweza kuhubiri Injili. Hata shetani angelikosa watu wa kumsindikiza. Lakini mlichukua ule muda mkaona ni muda wa kuchezea. Mlichukua ule muda mkaona ni muda wa kuenjoy maisha. Mkasahau kazi niliyowatuma, mkaipuuza na kuifanya ni kitu kisichofaa. Sasa mmekuja huku, hii ni sehemu kidogo, bado sehemu kamili mtakayokwenda kutupwa. Wanategemea faraja, wanakutana na maneno ya kukatisha tamaa. Waende wapi? Wakimbilie wapi? Mauti imekamatwa mikononi mwa Mungu. Siku zote wanajiona wao ni wa mateso. Alipojibu yule malaika, yule mtu akajitupa chini kwa uchungu, akalia kwa uchungu usioelezeka. Alipokuwa amejitupa chini, nikabaki nimesimama lile eneo. Pia lile eneo nilikutana na watu wengine ambao hawa watu wanasimama katikati ya watu wengi, wamepewa neema, wamepewa heshima ya kuongea na watu kwa habari ya maneno ya Mungu. Wakifika kuongea na watu juu ya maneno ya Mungu, wanahubiri, yani niseme ni wachungaji ambao wanafika katikati ya kanisa, badala ya kuwaonyesha watu njia, wanazungumza maneno ya kwamba wokovu haupo, mbingu tunaingia kwa neema, huwezi ukashinda dhambi, dhambi huwezi ukashinda, tutaingia tu kwa neema, hakuna anayeweza kuokoka duniani. Ni wachungaji, lakini wanazungumza maneno kama haya. Watu wengi wanakufa kupitia vinywa vyao. Wanasema hata mchungaji wetu alisema wokovu haupo. Nataka nikwambie ndugu yangu, wewe kama ni mchungaji unayenisikiliza au unaniona kwenye chombo cha habari, nataka nikwambie kwamba uchungaji huo sio kazi ya kukulisha. Kama huwezi kuhubiri injili kuwapeleka watu wa Mungu mbinguni, iache, nenda kalime mashamba kijijini kwenu, waachie wanaoweza kuwapeleka watu kwenye mbingu ya Bwana. Nenda kasomee ualimu, nenda kakodi mashamba ulime. Unajipalia makaa ya moto kichwani kwako. Kama hauna ya kusema, wacha wenye upako wa kusema waseme na watu wakamuone Bwana. Unapingana na kazi ya msalaba. Yesu ameokoa watu kwa damu yake, wewe unasema hakuna atakayeokoka, hakuna anayeweza kuokoka. Kwa jina la Yesu ninakuapisha, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu. Unajipalia makaa kichwani kwako. Acha wanaoweza kumhubiri Kristo wenye wito wampige injili ya watu waende mbinguni. Nikawakuta hilo eneo. Baada ya hapo nikabaki nimesimama lile sehemu, nikasikia sauti ya vigelegele inapigwa, sauti ya vigelegele ng'ambo. Kulikuwa na kitu kimetenganisha kama ukuta unavyoweza kutenganisha ndani na nje. Kulikuwa na kitu kimetenganishwa kati ya sehemu ya mangojeo na hiyo sehemu ya moto. Nikasikia mtu anapiga vigelegele kwa sauti ya furaha mno. Nikashituka, nikasema samahani, naomba niulize. Akaniambia uliza. Nikasema huyo anayepiga vigelegele ni nani? Kuna watu wanatupa huko. Akasema Nyisake, tumekwambia jehanamu ya moto hakuna mtu aliyetupa hata mmoja, na hakuna mtu anayepiga vigelegele huko. Nikasema sasa ni nini? Akasema hivyo ni vituko vya moto. Moto unafurahia kusubiri unafurahia siku zinaposogea za kukabidhiwa mwanadamu.
Piga vigelegele kusubiri kumpokea mwanadamu. Mwanadamu uliyefanywa kwa sura ya Mungu, mwanadamu uliyeishi chini ya ulimwengu wa neema. Akasema vigelegele vinapigwa na moto, unafurahia kumkaribia mwanadamu, kumpokea. Nikasikia tena mtu analia kwa uchungu mno, nikashtuka. Nikasema, je, huyo mtu ametupwa kwa anayelia? Akasema, Nyisake, sikia, tumekwambia jehanamu ya pili imeongezeka ukali mara 7. Hivyo ni vituko vya moto. Hawa watu wa ng'ambo hii wanavisikia. Vigelegele vinavyopigwa na moto wanavisikia. Vituko vinavyotolewa na moto wanavisikia. Wakwepeje, wakimbieje? Wanajiona wanaangamia huku wanajiona. Ndugu yangu, Biblia inasema yuko siku watu watalaani matumbo ya mama zao. Watalaani matumbo ya mama zao. Yesu aliwaambia wanafunzi, jitahidini kuingia, maana wengi watataka lakini wasiweze. Wengi watatamani kuingia lakini wasiweze. Hawaingii kwa lele mama pale, wapendwa. Kama ulifikiri ni lele mama, hakuna lele mama. Wako maaskofu wamekwama huko, wako wachungaji wamekwama huko, wako waliokuwa watumishi wa Mungu wazuri wamekwama huko, kwa sababu walifika mahali wakamwona Mungu ni kaka yao, wakaingiza mazoea. Chagua. Nilipokuwa amenitoa hapa akanipeleka sehemu ya moto ambako ndiko nilikomalizia. Nilipofika pale nilikuta kabisa habari ya moto na rangi ya moto vimebadilika. Moto wa mwanzo nimekwambia ulikuwa ni mwekundu au mweusi unajichanganya rangi. Lakini moto wa pili ulikuwa na rangi moja tu, rangi ya blue, light blue, kama anga unavyoliona likitulia. Ndivyo ule moto ulivyokuwa unakuwa. Hakuna nyekundu wala nyeusi. Moto umetulia wote, ni kama anga la juu unaloliona likitulia pasipo mawingu. Moto unapiga kelele. Nikasimama maeneo yale, nikasikia mtu akizungumza kwa lugha ya Kiswahili. Kama ile sauti ingezungumza kwa lugha ya Kikinga, lugha yangu inawezekana mimi nisingelijua kwa sababu sijakulia kijijini. Lakini ilizungumza kwa lugha ya Kiswahili. Ile sauti ikasema, Bwana, umetuweka huku, hatujala, hatujanywa, tuna kiu, tuna njaa. Ni lini utakapotuletea chakula chetu? Niliposikia ile sauti nikaangalia kulia, sikuona mtu. Nikaangalia kushoto, nikaangalia na pembeni, ni nani anayesema? Sikuona mtu zaidi ya mimi na wale malaika wawili. Ile sauti kajirudia tena, Bwana, umetuweka humu, hatujala, hatujanywa, tuna kiu, tuna njaa. Ni lini utakapotuletea chakula chetu? Nikaomba niulize kwa yule malaika. Nikasema ninasikia mtu anaongea, lakini mtu anayeongea simuoni aliko. Sauti hii inatoka wapi? Ni nani anayesema maneno haya? Yule malaika akaniambia, Nyisake, sikia, haya maneno hayatamkwi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikatishe kidogo hapo, maana ubongo wa mwanadamu ni mgumu kuelewa. Naomba nikupe mfano mdogo kabla sijafika hapo. Aliyekupa mwanadamu uwezo wa kuongea ni nani? Aliyeweka wanyama na milima na miti visiongee ni nani? Kumbe kama aliyeumba ni mmoja, akasema wanadamu waongee na wanyama na milima visiongee, angeliweza kusema hata wanyama wewe wanaongea, tungekuwa tunajibizana na wanyama mpaka leo. Ile sauti iliposema umetuweka humu, hatujala hatujanywa, nilipouliza ni nani anayesema haya, akasema Nyisake, sikia, maneno hayo hayatamkwi na mwanadamu, ndio maana humuoni. Maneno hayo yanatamkwa na funza unaowaona walioko ndani ya hilo ziwa la moto, ndio wanaotamka hayo maneno. Wale funza wakaendelea kupiga kelele, na nilipowatazama wale funza walikuwa ni tofauti na wale funza wa kwanza. Hawa funza wa mara ya pili walikuwa wamekonda sana. Nikasema, mbona hawa funza wamekonda kiasi hiki kuliko wale? Akaniambia ni sawa na mtu aliye na njaa na aliyeshiba. Wakipewa chakula, yupi anakula kwa kasi? Nikasema mwenye njaa.
Akasema umejibu sahihi. Hawa funza wameminywa, wamekamuliwa. Watakapokabidhiwa mwanadamu hawatamwachia hata sekunde moja ya kumwacha apumzike. Akaniambia kwamba hawatamwachia hata sekunde. Akaniambia kwamba funza ndio wanaopiga kelele, wanaotamka, wanajibizana na malaika kama na mwanadamu mwenzao. Wanasema tunahitaji chakula chetu, tunahitaji maji yetu, tunahitaji. Nikamuuliza chakula chao kiko wapi? Akaniambia chakula chao ni wale watu uliowakuta kule mangojeo, watakapokuja kutupa ndani ya hili ziwa ndicho chakula chao. Mungu anasema alipomuumba mwanadamu, alipokuwa akiumba mbingu na nchi, alitamka kwa neno, wanyama wakawepo, milima ikawepo, na vitu vyote vikawepo. Lakini alipofika kwenye kumuumba mwanadamu hakutumia neno, alifinyanga kwa mikono yake mwenyewe, akatengeneza mfano wa mwanadamu. Alipotengeneza akaona haifai, akampulizia pumzi yake ili awe mwanadamu hai anayeishi. Akaweka roho yake, nafsi yake ndani yake, pumzi yake ndani yake. Lakini kwa kutokutii ukaitwa chakula cha funza. Kwa kutokutii ukaitwa chakula cha funza. Neno moja kwenye Biblia linasema Yoshua alisimama mbele ya wana wa Israeli akasema, mbele yenu kumewekwa vitu viwili, kuna laana, kuna baraka, kuna mauti na kuna uzima. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagua mtu wa Bukoba, chagua. Inawezekana ulifanya dhambi usijue, kwa sababu watu walikudanganya wakasema mbinguni tunaingia kwa neema. Nataka nikwambie mbinguni hatuingii kwa neema. Neema ni hii unayoisikia injili ukiwa hai. Mbinguni tunaingia kwa nguvu, sio kwa neema. Neema ni ya Yesu kufa msalabani, ile ndiyo inayoitwa neema. Chagua. Siku zote umekuwa ukisikia neno la Mungu, lakini kwa ajili ya kiburi ukaitwa chakula cha funza, yamewekwa mbele zako. Mungu kunichukua mimi hakunipeleka kujifurahisha, alinichukua ili nije nikwambie mpendwa. Inawezekana ulimwabudu Mungu kwa ulegevu ukifikiri kwamba Mungu anapokea wenye michanganyo. Mungu hapokei wenye michanganyo. Uliendelea kufanya dhambi kwa sababu rafiki zako walikwambia kwamba kuokoka ni pale utakapokufa. Leo ninakwambia wokovu ni kabla ya kufa na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna wokovu tena kaburini. Wanaokwenda kule ni wale waliojikana wangali hai. Nilipolitoa nikaendelea kulia kwa uchungu sana. Nikamwambia Bwana, mambo haya ulionionyesha mimi ninaogopa. Nikienda kuambia watu watasema mimi nimetunga kwa akili zangu, hawataelewa. Na wataongezewa hukumu kwao kwamba niliwatuma na mtu aliyetoka huku hamkumsikia. Sasa Yesu, ili watu hawa watuamini, waweze kuyaamini haya niliyoyasema, ninaomba uende Tanzania uchukue watu 10, uende Uganda uchukue watu 10, uende Kenya uchukue watu 10, na nchi zote zilizoko chini ya jua uchukue watu 10 10 tu, waje wayaone haya, halafu warudi wawaambie watu labda kwa ajili ya wingi wa watu watasema, hata mwingine labda mkoa fulani alisema, hata mwingine sehemu fulani alisema, inawezekana mambo haya ni ya kweli, labda wataamini, lakini nikiwa peke yangu mimi hawataniamini. Akasema, Nyisake, sikiliza, wanadamu ni wenye mioyo migumu. Hata angerudi Yesu mwenyewe wasingeliweza kumwamini. Hata angerudi Yesu mwenyewe wasingeliweza kumwamini. Ugumu wa moyo wako unaujua wewe. Mara ngapi umesikia sauti ya Mungu? Mara nyingine Mungu amesema na wewe hata katika ndoto. Unaota ndoto unaogopa, utakapoamka unajiona ni hali ya kawaida. Ugumu wa moyo unauelewa wewe. Lakini jioni ya leo ni ombi langu kwa Mungu usikie sauti hii. Sikia sauti hii kuponye kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Nilipokuwa nimesimama maeneo yale, ninaendelea kulia, yule malaika akaniambia sasa twende, akanitoa hilo eneo, akanipeleka eneo jingine. Niliponipeleka eneo jingine, akasema, Nyisake, kwa macho yako umeona, kwa masikio yako umesikia, na kwenye moyo wako tumeyatunza. Nenda kawaambie watu mambo hayo uliyoyaona. Yamkini yuko mmoja atakayesikia na kugeuka.
Nafsi ya mtu mmoja ina thamani sana kwenye kiti cha enzi. Nenda kawaambie. Nikasema, Bwana, ninaogopa nisije nikakutenda dhambi. Ninaogopa, ninaomba unipeleke sehemu ya malaika wanaoimba. Akasema, hapana, tumekuchukua makusudi ya Mungu kwamba uyaone haya, halafu urudi ukawaambie ndugu zako. Sasa basi, nenda kawaambie ndugu zako mambo uliyoyaona. Nilipokuwa nikiendelea sana kukataa, nilipokuwa nikiendelea sana kulia, maana nikawa naogopa kwamba nikirudi ninaweza nikamkosa Mungu, nikaingia mahali pale ambapo hapafai. Akaniambia kwamba rudi. Ndipo malaika mmoja kati ya wale wawili akanigusa bega langu la kulia. Aliponigusa kwa kidole chake, nikashangaa nimerudi, niko duniani. Na mahali pale alipokuwa amenigusa aliniachia alama, lakini alama hii mlio mbali hamwezi mkaiona. Alama hii aliponigusa, hiki ni kidole cha yule malaika aliyekuwa amenigusa. Alipokuwa amenigusa nikajikuta nimeamka, nimeshikilia hiki kidole, nakuta nina alama mahali pale alipokuwa amenigusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu ndugu zangu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma kwako. Asante Mungu kwamba sikio lako limenisikia. Asante Mungu kwamba unauelewa vizuri. Mungu amekuumba sio kilema. Umenisikia vizuri. Ninashukuru Mungu kwamba umenipunguzia mzigo kwako, nimenawa mikono. Sina sababu ya kudaiwa juu ya roho yako na nafsi yako. Ninachojua ni kusonga mbele, kuambia wengine. Wakubali wasikubali, si juu yangu. Juu yangu ni kusema kile nilichokiona. Hatuwezi kupona ndugu zangu, hakuna uponyaji. Ujumbe huu nimeuhifadhi kwenye kanda za audio, na ujumbe huu kwa ya kesho utapatikana kwenye CD ya kuonyesha picha kama unavyoniona leo. Na hizi CD zinapatikana kwa mama mchungaji hapo. Utakuja utanunua kwa shilingi 5,000. Ninakuomba ndugu zangu, kanda ya audio inapatikana kwa 2,000. Ujumbe huu unatimilika kwenye side 1, part volume 1 na volume 2. Nunua kanda, mpeleke ndugu yako aliye kijijini, mtumie, yamkini akapona. Siwezi nikatembea Tanzania nzima nikamaliza, lakini naomba unisaidie. Unaponunua kanda, nisaidie kupeleka, isiwe mali yako. Nisaidie mpendwa, nina mzigo mzito, siwezi kupeleka kwa Watanzania wote. Unaponunua CD, naomba isiwe mali yako, peleka kwa mwingine asikie, yamkini akapona na hatari kubwa inayokuja. Kanda hizi zinapatikana kwa mchungaji. Kanda hii ya CD ya picha unayoniona itapatikana kwa mchungaji, na wale wanaotaka audio zinapatikana hapo nje. Ninaomba utanunua, na ningelikuwa ni tajiri bilionea wa pesa, nisingeliuza kanda hizi, ningeligawa kwa watu bure wasikie, lakini zinauzwa ili nipate na pesa nyingine ya kuzalisha vitu vingine. Hatuwezi kupona, hatuna kimbilio lingine zaidi ya Yesu Kristo. Walioko mahali pale ni watakatifu, ndio walioko. Hakuna wenye dini walioko mahali hapo, hakuna wenye hali ya kawaida ndugu zangu, ni waliookolewa na damu ya Yesu pekee ndio wanaogusa mahali hapo. Una nafasi ya kumtafuta Mungu ungali hai. Una nafasi ya kutafuta msamaha ungali hai. Huwezi kutubu baada ya kufa kwako. Huwezi kutubu baada ya kuingia kaburini. Oriandaraba kororobo sikiriandoroboka. Rabo sakaraba koriandorobo sika. Rikorobo shandarabaka. Ninaomba usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo sasa. Moriandaraba shikiriandoroboka. Pamoja na wewe. Pita mbele tuombe pamoja na wewe. Unayehitaji kuokolewa, unayehitaji kumpa Yesu maisha sasa, unayesema peke yangu siwezi. Walioko jehanamu walikuwa na akili kama zangu. Robo sikiriando roboka. Riko robo shinda raba koro robo sita rabaka. Inda rabaka ita rabo sika rabaka. Orika rabo shaina lo sikiribika. Rabo shanda rabaka ita rabo sika. Riko robo shanda rabaka. Inda rabaka ita rabo sika rabaka. E Bwana, Rabo shaka raba kaita rabo. Ramo shanda rabaka. Tunapateje kupona Bwana? Tunahitaji huruma yako. Oh Yesu tuhurumie. Oh Yesu turehemu. Oh Yesu tuponye. Oh Yesu tusaidie. Baba, ukituacha nani atuponye? Nani astahimili moto ule Bwana? Nani astahimili hukumu ile Bwana? Nani astahimili mateso yale? Nani astahimili Bwana? Ramashaka. Oh, rikarabo. Rinda ramakota. Rikarabosika. Yesu tusaidie. Tunaomba nafasi ya upendeleo. Tunaomba nafasi ya upendeleo. Tunaomba nafasi ya upendeleo. Yesu, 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 tusaidie. Tuko chini ya jua. Yesu, rikaraibosika. Tusaidie Bwana. Tunaomba nafasi ya upendeleo. Yesu tukumbuke. Yesu tuponye. Tujiponyeje Bwana? Tujiponyeje Mungu? Tujihurumieje Bwana? Ilikarabosa, ikarabo, ikarabo. Ramashakaramako, oh Ramasikara, Rindarabakaitarakabo, Iliandarabasika, Marikaramo. Yesu tukumbuke, Yesu kumbuka kizazi hiki Bwana. Oh Rikarabasingiraika, Niliandarabasai, Ikarabasika, Mariandarabasaita. Yesu, Yesu Mwokozi, Yesu kimbilio, Yesu mlango wa kondoo, Yesu tukumbuke, Yesu tuponye. Ramasaka. Yasha, Ramasikarabaka, Ramasikarabaka, Nemo Sandarabakuta, Nemo Bwana, Morianda Rebosai, Ikarabo Shakarabaka, Morinda Rabakerebesa, Morianda Rabakaitarabosi, Rikarabo Sandarabakai, Ikarabosika, Ramo Sandarabakai, Ikarabakoitarabasa, Oh Rikarabashikiribika, Karabakai. Ewe shetani uliyekuwa umekamata nafasi ya watoto wa Mungu kusababisha waikose mbingu, roho za uongo, roho za uzinifu, roho za kuzimu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho ya uasi, roho ya uovu, hama, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tembea, tembea, safisha uwanda Bwana. Nisikilize sasa, nyosha mikono yako nifuatishe maneno haya. Nyosha mikono yako nifuatishe maneno haya. Maneno haya yasemwe kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Yesu yupo tayari kwa ajili ya kusikia. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeamini leo ya kuwa unanipenda, kunifichulia siri hii. Bwana unanipenda, hutaki niangamie. Asante kwa pendo lako, asante kwa pendo lako. Yesu unanijali, nimesikia sauti yako. Leo hii ninakata shauri kukufuata Bwana.
Jina la Yesu, mimi ni mali yako. Yesu, nikumbuke kwenye uzima wako, nishike kwa mkono wako, nisirudi nyuma, kwa jina la Yesu. Asante kuniokoa. Omba sasa mwenyewe kwa kinywa chako, wakati mtumishi wa Mungu anaomba kwa ajili yako.